Tathmini ya uandishi wa daftari la wapiga kura katika mkoa wa Micheweni ambao zoezi lilianza rasmi juzi tarehe 1 mpaka leo tarehe 3, ambapo leo ni siku ya mwisho ya uandishi wa daftari katika mkoa huu wa Micheweni, kwamba hali nitazungumzia katika maeneo manne katika tathmini. Kwanza ni hali ya kiusalama. Tunashukuru kwamba zoezi kwa muda siku zote tatu limeendelea. Hali ya usalama kwa kiasi kikubwa imekuwepo katika zoezi hili, licha ya kwamba tuna baadhi ya watu wetu ambao walishikiliwa na jeshi la polisi. Kwa mfano, mwakilishi wa jimbo la Wingwi, wote hao walishikiliwa kwa tuhuma mbalimbali na jeshi la polisi katika siku ya juzi na jana. Pili ni suala ambalo tulilitarajia, suala la madole kutokusoma. Jambo hili ambalo lilijitokeza kwa kiasi kikubwa katika awamu ya kwanza, ni kwamba mara hii, awamu hii ni afadhali kidogo ukilinganisha na awamu iliyopita. Kwa kweli awamu hii tushukuru kwamba kesi hii haikujitokeza sana ukilinganisha na awamu ya kwanza iliyopita. Ingawa kuna cases nyingi zilijitokeza, lakini ukilinganisha na awamu iliyopita, mara hii kuna afadhali mkubwa madole na mashine kutokusoma. Jambo jengine ambalo tumeliona kama tathmini yetu, kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuingiza mapandikizi watu, yaani watu wasio na sifa, hasa kupitia vikosi vya SMZ. Kama tunavyojua katika mkoa huu kuna makambi kadhaa yameibuliwa hivi karibuni, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kama njia ya kuwapitisha watu ambao hawahusiki na kuwafanya kwamba ni waajiriwa wa vikosi na kusajili watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya dosari ambalo tumeliona katika uandikishaji huu kwamba watu wengi ambao hawana sifa wameandikishwa kupitia vikosi hivi vya SMZ. Lakini jambo jingine la nne na la mwisho ambayo ni sehemu ya tathmini yetu ni kwamba daftari limemaliza muda huu kuandikishwa. Leo ni siku ya tatu na muda huu saa 10 ni muda wa mwisho. Lakini kitu ambacho tumekishuhudia kwamba kuna mamia kwa mamia ya watu ambao wana sifa lakini wamekosa kuandikishwa katika daftari kwa sababu ya kutokuwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Kwa hiyo ni kusema kuwa kama ikiwa hakutokuwa na awamu nyingine ya kuandikisha wapiga kura, ni kusema kuwa mamia kwa maelfu ya watu wataachwa kutokuingizwa katika daftari, na kwa maana hiyo watakoseshwa haki yao ya msingi ya kupiga kura tukijaliwa hapo Oktoba mwaka huu 2025. Wito wetu kwa Tume ya Uchaguzi, sisi kama ACT Wazalendo tunaendelea kutoa wito kwa Tume ya Uchaguzi kwa sababu bado kesho tukijaliwa tunaingia katika mkoa wa Wete, bado mkoa wa Chake Chake, na tunamaliza katika mkoa wa Mkoani pamoja na mikoa mingine ya Unguja. Tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi kwamba iongeze umakini katika suala zima la usajili, hasa katika kurekebisha mashine zao, ili hali tuliyoiona Micheweni, basi hizi dosari ndogo ndogo tulizoziona Micheweni katika suala la madole kutokusoma, hali hii iboreshwe zaidi katika mikoa mingine ambayo inafuata. Jambo la pili, tunaviomba sana vikosi vya SMZ. Tunaviomba sana vikosi vya SMZ kwa sababu kama ikiwa kutakuwa na dosari litakalojitokeza katika uandishi huu ni kupitia vikosi vya SMZ kuwachukua vijana mbalimbali na kuwashingizia kwamba wamewaajiri kwa nia ya kuwasajili katika daftari. Tunawaomba sana wenzetu wa vikosi, hii mpango wao walioanzisha kwa kufanya hujuma katika zoezi hili, tuna nasi kwamba jambo hili waliwache. Kambi zilizopo tunazijua na idadi ya askari waliopo katika kambi hizo wote tunawajua. Kwa hivyo chama chetu hatutokubali kabisa kabisa kuingiziwa watu katika daftari ambao hawahusiki kupitia vikosi vya SMZ. Jambo jingine ama ushauri mwingine ambao tunatoa kwa tume ni suala la ofisi ya vitambulisho. Ofisi ya vitambulisho imeonekana kuwa ni sehemu moja ya kuhujumu zoezi hili. Tunawanasi wenzetu wa tume, ukiacha mbali Micheweni ambapo leo tunafunga zoezi, tunanasi kwamba ndani ya mikoa inayofuatia, mkoa wa Wete, Chake Chake mkoani pamoja na mikoa Unguja, wajitahidi katika siku za hivi karibuni.
Katika siku zilizobakia watoe vitambulisho bila ubaguzi wowote, kwa sababu jambo hili halitoweza kuvumilika wala halitoweza kukubalika kwamba watu kuwaacha watu maelfu walio na haki lakini kwa sababu tu hawana vitambulisho vya ZNID ikawa ndio sababu ya kuwanyima watu haki zao. Na la mwisho, tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi, kwa sababu tunataka uchaguzi wetu uwe ni huru, uchaguzi uwe ni wa haki na uchaguzi wa uwazi. Tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi iweze kufikiria tena kwa siku za mbele, kabla ya uchaguzi, iweke japo siku moja wafanye marudio katika kila mkoa, ili tuone kwamba wale watu wote ambao watabahatika kupata vitambulisho katika kipindi hichi, basi watenge tena siku moja angalau kwa kila mkoa, warudie katika kuhakikisha kwamba watu wote ambao wana sifa za kuwa ni wapiga kura wasajiliwe ili wapate haki yao ya kuwachagua viongozi wao katika uchaguzi mkuu unaokuja.